Mtazamaji wangu rasmi, tunaingia mashinani jioni ya leo. Tunaanza katika kaunti ama mashinani ya Meru, ambapo baadhi ya wazee kutoka kaunti hiyo wamesikitishwa kucheleweshwa kwa maamuzi ya kesi za ardhi katika mahakama za Meru. Wakizungumza na NTV Mashinani, walisema wamekuwa wakienda mahakamani kwa muda mrefu tena bila mafanikio. Baadhi sasa wana wasiwasi wa umri wao na wanadhania huenda hata wakafa na kuachia makubwa walio nyuma. Murume mwenyewe Sam Wanyoike ana habari hizo moto moto kutoka mashinani hiyo ya Meru.
Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Meru wameelezea wasiwasi wao kuhusu kucheleweshwa kwa uamuzi wa kesi zinazohusu ardhi katika mahakama za kaunti hiyo.
Sasa hiyo kesi yangu iko na mwaka 10, inaenda kumaliza mwaka 11. Sasa nilikuwa kwa hiyo kesi tarehe 22 ya mwezi hii, tena ikawekwa mwezi wa 9 tarehe 30. Nikauliza mimi ni hapana, iko na haki ya kutendewa kama hawa wengine. Mimi hapana binadamu kama hawa wengine wanapotezea mimi wakati.
Na ningeomba hivi kama mzee, makesi yote ya area hii yale yana wazee kufika miaka 65 and above waangaliwe kwanza, waondoke kwa ofisi wafanye makesi.
Naomba serikali ifuatilie maneno ya mashamba hapa kwetu Muthara, kwetu tunanyang'anywa kabisa.
Tunataka hii kesi iamuliwe. Sasa unaona kupitia hiyo kesi sisi tukauza shamba ingine. Sasa ametufinya tukauza shamba yote, tumebaki tu na hapo tumejenga. Na hata hapo tumejenga. Anataka tu kutubomoa hapo atuondoe. Sasa tutaenda wapi?
Ukiangalia kama huyu mzee wetu, baba yetu mkubwa sasa ameseka na ako na watoto, na sisi ni tukiwa kama jamii yao. Sasa sisi hata sisi tunaweza acho kwa shinda kama hao wazee wanaweza aga kwa hii dunia, tunaweza acho kwa shinda kwa sababu ya hizi mashamba.
Wito wa wakazi hawa sasa, wengi wao wakiwa ni wazee, ni mahakama kuharakisha kesi hizi ili wapate haki zao. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni Sam Wanyoike.